Uasin Gishu hii leo katika makao makuu ya idara ya habari ya serikali. Tunatarajia maafisa kutoka Baraza la Vyombo vya Habari nchini, Media Council of Kenya, kuweza kuandikisha wanahabari upya katika makao haya, na baadhi ya wale ambao wameweza kufika hapa ni wanahabari kutoka kaunti ya Kericho, na kwa sasa ninaungana na afisa mkuu wa idara hii katika kaunti ya Uasin Gishu, Luka Cherono, aweze kutuelezea labda mipango iko vipi siku ya leo.
Asante sana Chitwa. Kwanza vile ulivyosema ni kwamba tunatarajia maafisa kutoka Media Council na leo wanafanya accreditation ya waandishi wa habari kutoka Elgeyo Marakwet, Nandi, Uasin Gishu County na pia kuna waandishi ambao wametoka Kericho wangeenda Narok lakini wakaonelea afadhali wakuje sehemu hii ya Uasin Gishu. Kitu ya kwanza ambacho tutahitaji kutoka kwa Media Council ni kwamba tungetaka wafanye accreditation kwa journalists, waandishi wa habari ambao ni wa ukweli.
Na kuna waandishi ambao tumeona hapa, idadi kubwa ya waandishi wametoka maeneo ya mbali. Iwapo shughuli hii ilikuwa inalenga waandishi katika maeneo ya Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu na Nandi, lakini kuna wale ambao wameweza kutoka Kericho. Je, huduma hizi labda ziweze kuelekezwa mashinani kufikia wengi?
Kweli kabisa Chitwa, tunaona kwamba mtu kusafiri kutoka Kericho kuja hadi Uasin Gishu ama kutoka Kericho kwenda hadi Narok ni mbali na ni gharama ya juu. Kwa hivyo watu wa Media Council wangefanya hima at least waende karibu na wanahabari, kwa kuwa hiyo ndiyo shughuli yao. Wao wanatakiwa kusajili waandishi wa habari and they should do that. It's a service from them. Na ya pili ni kwamba MCK wanalipwa na employers ama wanalipwa na employers wa journalists ama journalists wenyewe wanalipa. Kwa hivyo ni huduma ambayo inatakiwa kufika katika mashinani karibu na mahali ambao wanaishi wako. Kama North Rift tungechukuliwa watu wa Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Nandi, kisha kesho pengine waende Trans Nzoia na ichukue watu wa Turkana, pia ni mbali. Kericho wangeenda at least Kericho na pengine Narok, at least ikuwe karibu, isikuwe tu ni kwamba sasa wao wanaona convenience yao badala ya kuona convenience ya waandishi wa habari. Pia ni kitu ya muhimu wajue kwamba kuna waandishi ambao hawalipi vizuri, kwa hivyo kwao kusafiri hadi pengine distance kama hiyo ni gharama kubwa sana. The young journalists who are not well paid, they're still getting very low salaries, very low remuneration, na kutravel kutoka distance kama Kericho kuja hapa ni mbali sana.
Na kumekuwa na suala kuhusu mafunzo kwa wanahabari. Kuna baadhi baada ya kutoka kwa taasisi mbalimbali hawapati mafunzo tena zaidi kuhusu taaluma hizi. Je, suala hili una ama pendekezo lako kuhusu suala hili ni lipi?
Katika karne hii ambapo waandishi wa habari, mimi ningeona kwamba imefika wakati ambapo waandishi wa habari wajaribu kuspecialize, kwamba kama wewe ni mwandishi wa habari jaribu kuchukulia laini moja, kama ni mambo ya health, kama ni mambo ya environment.
Naam, safi kabisa mpenzi mtazamaji.